KaziMpya Fashion, dress like you are the view.
Usiache kulike, kucomment na kusubscribe, pia tune on notification ili wa kwanza kupata notification pindi tunapoupload video zetu. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona plaketi. Plaketi hushonwa pale mtu anapokuwa anahitaji vifungo vya shati hapa mbele visishuke mpaka mwisho. Vifaa na matili, kuna pasi, kuna cherehani kama unavyoiona hapo. Pia kitu kingine utatumia pini hizo kwa ajili ya kubania, alafu utatumia mkasi kwa ajili ya kukatia, then tutatumia peni kwa ajili ya kucholea, pia tutatumia rula, alafu pia na vitambaa viwili ambavyo utaviona tumekata vya ukubwa gani, au unaweza ukachukua akawa nacho kimoja ukapiganisha. Kuna stiffen ambayo tutaigundisha ili kuongeza uzito wa kitambaa au kutengeneza shape. Alafu tutatumia tape measure kwa ajili ya kupimia vipimo, then tutatumia na kitambaa hicho ambao ni mfano wa kola kama ilivyokatwa shingoni, na hapo palipopigwa pasi ni sehemu katikati ambapo ndipo tutapotumia kuweka placket yetu. Haya, karibu tuanze pamoja. Vitambaa viwili ambavyo upana inchi 3 na urefu wa inchi 10 kama unavyoviona viko viwili, na stiffener utakata usawa wa hivyo vitambaa. Then utachukua pasi yako utavigundisha vizuri kabisa, utahakikisha vimeshika. Vikishashika hiyo pasi, then utakuja utapima, utahakikisha vyote viwili vimejigundisha kama hivyo. Then utakuja utapima robo nchi kama unavyoiona robo nchi hapo, na upande wa chini robo nchi, na upande huko robo nchi, na kushuka pia kwenye urefu robo nchi, ambao utapiga mstari kunyoosha. Kumbuka kitambaa kina upana wa inchi 3, kwa robo nchi robo nchi inakuwa nusu nchi umeitoa. Kwa kinachosalia kinabaki ni inchi 2 na nusu. Tunatafuta katikati yake, tunaweka alama point. Tukishaweka alama, tutachukua rula, tutapiga mstari. Baada ya hapo tutapinda hivyo, tutatumia pasi ili iweze kutusaidia kukipinda hicho kitambaa. Alafu na hapo pia tutatumia pasi pia kukipinda upande wa pili ile robo inchi, tutaipinda kama hivyo. Then utapinda hapo katikati kuitafuta nusu yake, point ya katikati ile nusu. Ukishafanya hivyo utapiga pasi kama hivyo namna hiyo, piga pasi namna hiyo. Kwa kitambaa chetu kitakuja, kipande chetu kitakuja kuonekana hivyo, kigundisha stiff na huko robo inchi robo inchi, kwa uchafu umejifichia kwa ndani. Pia nacho kipande cha pili cha inchi 3 na urefu wa inchi 10 tutafanya hivyo hivyo. Baada ya hapo utakuja kwenye mfano wa kola yetu kama unavyoiona hapo, na hapo ndo katikati ambapo tutaenda kutengeneza plaketi. Plaketi itakaa kama hivyo unavyoiona, lakini zote mbili utazibebanisha, isipokuwa katika kutazama kuna moja zitageuziana migongo, kwamba moja itaangalia upande wa huku na hii nyingine itaangalia upande mwingine wa pili. Yaani moja itaangalia kulia, nyingine itaangalia upande wa kushoto, zikiwa zimebebana kama unavyoona hapo. Ina maana tutapima hapo kwanza placket unataka tuishie wapi. Placket unaweza ukaangalia wewe kulingana na urefu wa shati lako. Unaweza ukaishia kwenye inchi 6, 8, 10, 7, ni wewe tu. Kama hapo mimi nime note point kwenye inchi 8. Baada hapo tutapima huku nusu inchi nusu inchi kama hapo unavyoiona hiyo mistari, ingawa sikufanya hivyo nikuja kufanya baadaye, ila wewe unaweza ukafanya uchaguzi huo hata kwa saizi ukafanya hivyo. Baada hapo tutapima nusu inchi kwenye hivyo vitambaa tulivyoviandaa ambavyo nimekuambia vinageuziana migongo, kimoja kitaangalia huku, kingine kitaangalia upande wa pili. Utaelewa kwa nini nimesema utaviangalizishia hivyo. Baada hapo tutaunganisha hapo kwenye ile pointi ambayo tuliweka ya inchi 8, tutakishonea hapo kwenye shati ambayo ni kipande cha mbele. Tukishonea hapo kama unavyoona, utaibinua Kuifunika hapo, nitaifunika hapo, lakini kama venye nilikuelekeza, utapunguza kwanza hapo ili uchafu usionekane mwingi, yani hapo pasijirundike kutengeneza kifundo, utakipunguza hicho. Lakini kama nilivyokuelekeza kwamba katika kuchora hapo kwenye placket unaweza ukachora mwanzoni au ukachora kama mimi saizi ninavyochora hapa. Kwanza kina nchi moja, kwa ina maana hata hapo pia nitapima nchi moja, ina maana huko nchi moja, nchi moja ambao katikati nusu nchi na upande wa pili nusu nchi kama unavyoona hapo. Na hapo pia nitaweka point, nitaweka point, nitatafuta chaki ambayo ni nyeupe ambayo nikichora itaonekana kama utavyoona hapo pana nchi moja hiyo plaketi yetu. Kwa ina maana na hapo patakuwa pana nchi moja, ina maana kugawanyisha huko nusu nchi, huko nusu nchi na huko nusu nchi, nusu nchi kama unavyokiona. Utapiga mstari na rula. Ukifanya mwanzoni inakuwa nzuri kuliko ukija ukifanya baadaye kama hivyo ninavyofanya, kidogo inakuwa inaleta mushkeli. Lakini yote ya yote unaweza ukafanya, kwa sababu mwanzo itakiwa nifanye kama hivi na nipige mstari mwingine katikati kama unavyoona hapo. Na hapo nitapima nchi moja, panda juu nchi moja, nitakatisha hapo mstari, nitatengeneza pembe tatu na nitachukua mkasi nitakata eneo la katikati kufuatisha hicho kipembe tatu. Huku nitakata mpaka pointi ambazo zizo nimezishonea uzi, mpaka point chini ya uzi niliposhonea, usizidishe mpaka hapo tuliposhonea huo uzi wetu, na huku kata mpaka hapo tuliposhonea huo uzi kuviunganisha vipande viwili vya placket. Kipande cha kwanza ndo hicho ambacho mwanzo nilisema lazima kimoja kiangalie huku ili kikifunike hiki, ina maana hiki kinaingia kwa ndani, hiki kipande cha kwenye shati kinaingia ndani ya hiki kipande hiki. Ukishakiingiza kama hivyo, ina maana unakuja unakishona, unakishona kama hivyo bana kwenye cherehani, unakishona taratibu, unaweka mashine yako sawa, unakiweka na chenyewe sawa. Baada hapo utairuhusu mashine yako ianze kutembea kwa ajili ya kushona. Utashona mpaka mwisho hadi hapo utakata uzi wako. Pia hiki kipande hiki cha pili kama nilivyosema na chenyewe katika kukiangalizishia kiliangalia upande wa mashariki, kingine magharibi, kama utavyoona hapo kinafunika upande wa pili ulioukata. Sasa katika kutengeneza hizi placket inategemeana unashona aina gani ya nguo. Kuna nguo ya kike ambayo placket yake inakaa, yani cha vifungo kile kinachokaa juu ni cha upande wa kushoto au cha upande wa kulia, na wakati ya kiume kinakaa upande wa kushoto. Wewe utaangalia wewe mwenyewe kulingana na aina ya nguo ambayo unaishona. Utashona mpaka hiyo pointi kama unavyoiona mpaka hapo. Utachukua pasi tu kunyoosha hizo sehemu ambazo zinaonekana zimetengeneza vimkunjo. Utageuza upande wa ndani kuficha huo uchafu. Utachukua kale kakitambaa ambako tulikakata ka pembe tatu pale katikati kale, hako ndiko utako kapinda mara mbili, kapinda mara mbili hivyo, unakashona ili kuficha uchafu. Kwa hiyo mpaka hapo placket yetu inakuwa imeshakamilika, na hii ni njia nyingine ya pili ambao ni nyepesi. Zipo njia nyingi, lakini mimi nimezichagua hizi mbili kwa sababu natumaini unaweza ukajifunza kwa haraka zaidi. Kama unavyoiona placket hapo imetulia safi kabisa.